Katika mkutano wa mwaka, jumuiya ya wafanyabiashara wamesema mara kadhaa wamekuwa na mkutano na uongozi wa mkoa na kujadili jinsi ya kuondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga, lakini vikao hivyo vimeshindwa kutekelezeka. Katibu mkuu wa jumuiya ya wafanyabiashara Benito Mtenda amesema watasusia kulipa tozo zote za manispaa mpaka pale wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga watakapoondolewa katika manispaa ya Iringa.
Naomba nirudie, kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Iringa hatutashiriki na hatutalipa tozo yoyote kwenye serikali ya manispaa ya Iringa mpaka watakapowatoa wamachinga kuwapeleka kwenye maeneo yao. Vinginevyo waende wakachukue kodi na tozo kwa machinga, kwa sababu hao ndio wanaoona wa maana kuliko sisi wafanyabiashara tunaolipa kodi.
Hata hivyo, naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe amewaomba wafanyabiashara hao kusitisha mgomo huo kwa takribani mwezi mmoja.
Naomba niwape mwezi mmoja watekeleze hili. Kwa naomba sana tuvute subira, tusianze tarehe 1 mwezi wa pili, twende mwezi wa tatu, na mimi nitarudi hapa ni nyumbani kuhakikisha hili linatekelezwa. Baada ya hapo, nadhani hatua stahiki zitachukuliwa kwa viongozi wetu ambao watakuwa wameshindwa kutekeleza wajibu wao.
Kwa takribani miaka 2, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwa viongozi wa mkoa kuhakikisha wanawapanga wafanyabiashara wadogo katika maeneo yao, lakini kwa mkoa wa Iringa mpaka sasa wafanyabiashara hao wadogo hawajapangwa katika maeneo hayo. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.